Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako, tunakuja kutafakari neno lako. Tunaomba uwe pamoja nasi, fungua mioyo yetu, fungua midomo yetu, fungua masikio yetu, ili tuweze kusikia neno lako na kulielewa na kulifanyia kazi. Tunaomba e Bwana, waguse na wale wote ambao wanatusikiliza na kutuangalia kupitia Marian Online TV, waweze kusali pamoja nasi na kuweza kupata ujumbe ambao unatupatia kwa siku hii ya leo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Karibuni manovisi wetu katika kutafakari neno hili la Mwenyezi Mungu ambalo linatuambia tujiulize, jirani yako ni nani? Tunawakaribisha katika studio zetu za Marian TV Online ili tuweze kufikisha ujumbe huu na kwa wenzetu ambao wanatusikiliza siku hii ya leo na kututazama waweze kutafakari pamoja nasi. Karibuni.
Nasikia Bwana waniita niende nitangaze neno lako. Nasikia Bwana waniita niende nitangaze neno lako. Itika Baba wito wako, niende nitangaze neno lako. Nimekuja Baba unitume, nitangaze neno lako. Nasikia Baba waniita niende nitangaze neno lako. Nasikia Baba waniita niende nitangaze neno lako. Nina hamu kwenda duniani, niende nitangaze neno lako. Kutangaza Baba neno lako, niende nitangaze neno lako. Nasikia Baba waniita niende nitangaze neno lako. Nasikia Baba waniita nitangaze neno lako. Nitangoja Baba unitume niende nitangaze neno lako. Utamke Bwana niondoke niende nitangaze neno lako. Nasikia Baba waniita niende nitangaze neno lako. Nasikia Baba waniita niende nitangaze neno lako.
Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya ya 29 hadi ya 37.
Haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Jirani yangu ni nani?
Jirani yako ni nani?
Jirani yangu ni nani?
Jirani yangu
Nenda nawe ukafanye hivyo hivyo.
Dada, vipi? Mbona umekaa kinyonge? Unaumwa?
Ninajisikia kuumwa kila mahali.
Ah, pole sana dada. Umekunywa maji ya kutosha?
Nimejitahidi kunywa maji lakini bado.
Ah, au ulifanya kazi nyingi jana?
Hapana kabisa.
Pole pole.
Asante sana.
Inabidi upumzike kidogo, halafu kama utaendelea hivyo basi tutaenda kumwona daktari. Sawa?
Asante sana sister.
Pole, utapona eh?
Asante sana sister.
Odi.
Karibu. Karibu ndugu yangu. Vipi, mbona uso wako leo unaonyesha huzuni ndugu yangu? Nini kimekukuta?
Kwanza kaa kidogo dada yangu, muda mrefu sijakuona.
Ni nini ndugu yangu?
Kaa kidogo, maana nimeshachoka. Sasa naomba unisaidie. Ndugu yangu anaumwa leo, wiki ya pili amelazwa, yaani nimeenda hata hamu ya kumwangalia sijaona.
Nini kimemkuta?
Muda mrefu anaumwa, sasa naomba unisaidie kama tunaweza kufika na wewe ukamuona, yuko hali mbaya kabisa.
Haya, usiogope, usijali, Mungu atakusaidia.
Yuko kule kalala.
Odi sister.
Karibu sister.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Umerudi?
Nimerudi.
Karibu sana sister. Habari za mjini?
Asante sister. Ni nzuri sister, lakini nilichokipata huko njiani sister.
Lakini tena Ni nini tena rafiki yangu?
Yaani sijui utanihurumia.
Umekuaje sister?
Nimefika kule njiani sister, ni hela yote ulionipa nimeibiwa, sijui nitafanyaje.
Pole sana sister. Pole sana sister.
Asante sister.
Pole sana sister. Hayo ni maisha tu ya kawaida, mpaka kange imeteremka sister wangu. Pole sana. Hela yote kwa sasa tutafanyaje kwenye jumuiya?
Nisaidie sister. Ndio nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Sister, pole sana. Hii haina shida. Tutamuomba tu Mungu atusaidie. Wala usiwe na wasiwasi sister. Tutaanza tena, tutahangaika sister. Hayo ni maisha tu. Pole sana sister.
Ninadaiwa madeni mengi, sijui nitaenda kuyalipa na nini, sijui nitafungwa polisi. Yaani nimekuwa na mawazo.
Unaimba, unaongea peke yako.
Hapana sister, nina madeni mengi shuleni.
Sasa madeni ndio yanakufanya sister uanze kuongea peke.
Sijui nitaenda kulipa na nini.
Sasa ndio unaanza kuongea peke yako njiani.
Yaani mawazo ni mengi.
Sasa madeni watu wanasaidiana.
Naomba unisaidie hata.
Unashirikisha watu wanakusaidia, sio unakaa hapa nyumbani tu sister.
Yaani nisaidie sister.
Unafanya hata vikazi kidogo, unapata kidogo, tunasaidiana.
Yaani nashindwa hata nifanye nini.
Ah, pole sana sister, lakini mimi nitakusaidia. Tutaenda hata huko parokiani tukaombe msaada, lakini usiwe unaongea peke yako, sasa utakuwa kichaa rafiki yangu.
Asante sana sister. Basi.
Hiki kidogo nilicho nacho hiki kidogo. Alafu tutaenda nikupeleke pengine tukaombeombe msaada, usiwe na mawazo.
Asante sana.
Sijui muda wa kusali rozari. Na sisi sio wapi tuwe tunasali. Ah, mmefika. Ndio sisi. Poleni na kazi masista. Nafikiri kwa uchovu huu tusali tumekaa tu. Tusali rozari. Lakini kabla tujaanza rozari, tutafakari kidogo.
Odi. Odi.
Karibu.
Odi jamani.
Karibu sister.
Sister, jamani.
Karibu sana.
Umerudi.
Karibu.
Karibu sana sister.
Karibu sana.
Asante sister, yani niliwamisi.
Tulikumisi pia sister, karibu.
Asanteni sana.
Ndio sister, habari za huko?
Yani namshukuru Mungu, asanteni kwa sala zenu. Nimefanya mtihani vizuri, nimemaliza masomo, nimefaulu.
Wow! Sister, umefaulu, hongera.
Hongera sister.
Hongera sister. Hongera sana sister.
Asante sana.
Asante sana kwa sala zenu.
Yaani niliwakumbuka sana.
Karibu sana sister.
Nafurahi kujumuika nanyi pamoja.
Asante sana sister. Sasa masista, mmesikia amefaulu vizuri, si ndio?
Ndio.
Tutaomba Sister Aida utatuandalia keki kesho. Na wewe sister utaandaa ukumbi kesho. Kidogo tukafanya sherehe, ndugu yetu amerudi. Na wengine tutasaidiana kule jikoni.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Karibu sana sister.
Asante sana.
Jumuiya yetu. Ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama, tazama ilivyo vyema, tazama, tazama inavyopendeza, tazama ilivyo vyema na inavyopendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama, tazama ilivyo vyema, tazama, tazama inavyopendeza, tazama ilivyo vyema na inavyopendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mpendwa mtazamaji wa Marian TV Online, unayotazama na kutusikiliza katika kipindi hiki, tumesikia katika Injili Takatifu Bwana Yesu akisema, enenda nawe ukatende vivyo hivyo. Nasi tumeweza kuigiza igizo hili tukitenda kama Bwana Yesu anavyotuelekeza. Asiwepo kati yetu katika maisha yetu wa kumpita muhitaji, kwamba kila mtu anahitaji. Tusiwe kama wale wengine ambao walipita kando, lakini tuwe kama yule Msamaria mwema aliyeweza kumsaidia. Nasi katika igizo letu tumeweza kufuata ule mfano wa Msamaria mwema, tukionyesha ukarimu na ukaribu kwa jirani zetu. Tunakualika nawe mtazamaji na msikilizaji wa Marian Online, Marian TV Online, ili uweze kuandamana nasi katika kutekeleza agizo la Yesu Kristo. Enenda nawe ukafanye vivyo hivyo. Asante.
Katika tafakari yetu hii ambayo tumeipata kutoka kwa manovisi wetu Mtakatifu Denis, Daughters of Mary of St. Denis wametupa ujumbe mahususi kabisa. Wewe unayetutazama na kutusikiliza, nawe uende ukafanye hivyo hivyo. Ujue jirani yako ana uhitaji gani, jirani yako unamhudumia kwa namna gani anapokuwa na uhitaji ambao katika maisha yake hawezi akajimudu peke yake. Kila mtu anahitaji faraja, kila mtu anahitaji neno jema la faraja kutoka kwa jirani. Wakati mwingine tunategemea sana kupata majibu ya shida zetu labda kwa Mungu tu, lakini pia jirani yako uliye karibu naye anaweza kukuponya kwa kupa neno la faraja. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Basi nasi tunaaswa leo tuende tukafanye hivyo hivyo. Usimpite jirani yako mwenye uhitaji, usimpite yeyote njiani anayeonekana ametindikiwa. Tukiwaletea haya kutoka Marian Online TV, tumsifu Yesu Kristo.